Tunakuwa tunagundua kwamba kesi hizo zinakuwa na elements za ukatili wa kijinsia. Na kwa takwimu zetu kama ambavyo tumekuwa tukizikusanya baada ya kuwahudumia wanawake hawa, tumegundua kwamba kesi zinazohusu ukatili wa kijinsia na ukatili wa kiuchumi, zaidi ukatili wa kiuchumi zimekuwa zikiongezeka sana. Kwa kuangalia kwa mfano takwimu za mwaka jana 2019, kesi za matunzo ya watoto zilikuwa 219, lakini mwaka huu 2020 tumekuja kuona kwamba zinapanda zimefika 370. Kesi zinazohusiana na matunzo ya wanawake walio katika ndoa zimeongezeka. Mwaka 2019 zilikuwa 76, lakini mwaka huu ni 137. Vile vile kesi za mirathi au urithi na zenyewe ambazo zinaitwa na wanawake mara pale wanapokuwa wamenyimwa ile haki ya kumiliki mali au haki ya kurithi, na zenyewe zimeongezeka. Mwaka 2019 zilikuwa 105 na mwaka huu ni 169. Kwa hiyo kwa ujumla tulivyopima kwa hii miaka miwili, kesi za ukatili wa kijinsia zimeongezeka, zinakaribia kufika asilimia 50 kwa zile kesi ambazo moja kwa moja zina ukatili wa kijinsia.